Walipofika mahali, ukisoma katika kitabu, ukisoma ile sura ya 14, walipofika mahali wakakutana na bahari ya Shamu na wakaanza kumlilia Mungu wasijue cha kufanya. Na Mungu akamwambia Musa cha kufanya. Akashika ile fimbo akainyosha juu ya maji na maji yakakatika, wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupita, ukisogea mbele kidogo, maandiko yanasema wale wa Misri wakaja nao wanawakimbiza, wakaingia kule kwenye ile bahari wakidhani watapita. Maji yakawafunika na kuwameza wote. Walipofika ng'ambo, maandiko yanasema Mariamu akashika chombo cha kumsifia Mungu, akapiga sifa ya nguvu, wakashangilia, wakafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hakika Mungu yuko pamoja na sisi. Musa akawaongoza Israeli waende mbele baada ya ushindi mkubwa waliokuwa wamepata nyuma, lakini maandiko yanasema wakaenda mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea katika jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Nikaanza kufikiri kwamba unaweza ukapita katika safari fulani ya maisha ambayo haiko straight, haijanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo asili ya maisha kwamba kuna wakati utafurahi, kuna wakati utashangilia, lakini kuna wakati utapita katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana usipite, lakini ni uzoefu tulionao kwamba kuna wakati kila mmoja wetu atapita kwenye jangwa la maisha yake.